Gari moja semitrela ilikuwa inatoka Tanga inaenda Dodoma na simenti ikiwa na abiria watatu. Nyingine ilikuwa inatoka Dar es Salaam Kenta inaenda Lushoto ikiwa na watu watatu ndani pia. Ilipo haya magari yalipofika maeneo ya Kitumbi hapo Mkata kidogo, kilomita chache kutoka Kitumbi Mkata, yakagongana uso uso. Baada ya kugongana, moja likapoteza mwelekeo likaenda kuanguka kwenye mtaro, kwa sababu pembeni yake kulikuwa na gema, huku na huku kulikuwa na gema. Moja ikaanguka kwenye gema upande wa kulia iliyokuwa inatoka Tanga, na iliyokuwa inatoka Dar es Salaam ikaanguka, ilipigwa ikageuka, kwa hiyo ikawa inatazama ilikotoka, hii ambayo ni Kenta. Katika ajali hiyo watu watano wamepoteza maisha na mmoja majeruhi. Watatu waliokuwa kwenye Kenta wote wamepoteza maisha na wawili waliokuwa kwenye semi kwa maana ya dereva na kondakta wake wamepoteza maisha. Majeruhi ni yule aliyekuwa kwenye semi ambaye bado hajaanza kuongea vizuri, lakini anajulikana kwa jina moja la Bakari, mkazi wa Tanga. Yuko kituo cha afya Mkata, anaendelea na matibabu. Of course hali yake inaendelea vizuri, japo anaongea kwa shida sana.
Na chanzo cha ajali hiyo mmefahamu ni nini hasa, kamanda?
Chanzo cha ajali of course ni overspeeding, lakini pia kulikuwa na uzembe wa dereva wa semitrela, kwa sababu dereva huyu alitanua kwa maana ya kuovertake, lakini wakati ana overtake mbele yake kuna gari ndogo. Wakati ana overtake hakuchukua tahadhari, mbele yake likatokea Kenta hiyo iliyokuwa inatoka Dar es Salaam. Sasa kwa sababu kulia kuna gema, kushoto kuna gema, na kushoto kwake kuna gari nyingine, pale kana nafasi akakutosha, wakajikuta wamegongana uso uso. Sasa walipigiana pembeni, upande wa madereva pembeni pembeni, sio uso kama ulivyo, lakini ni uso ila kwa pembeni kidogo. Hii Kenta ikageuka ikarudi kama inarudi Dar es Salaam, ile nyingine ikaingia kwenye mtaro. Lakini kibaya ni kwamba yote yaliwaka moto hapo hapo na kuteketeza waliokuwemo, kasoro huyo majeruhi.
Na kwa nini magari hayo yameteketea moto? Pengine ni chanzo ni kugongana tu ama kuna kitu kingine ambacho kilitokea katika eneo la tukio?
Hatuko sure mpaka sasa exactly, lakini tunaamini impact ya kugongana yawezekana ilipelekea pia corrosion kwenye betri na mengineyo. Huwezi jua kwa sasa, ni mapema kulizungumzia hilo, lakini hakuna ubishi kwamba moto huo umetokana na impact ya baada ya magari haya kugongana.